Jukwaa hili linakusanya taasisi hizi ambazo zinashughulika na utafiti, uchambuzi wa sera pamoja na kujenga uwezo, na HakiRasilimali inashughulika kwa ujumla na shughuli za utawala bora katika sekta ya uziduaji. Utawala bora kwa maana ya ushirikishaji, uwazi, uwajibikaji, kuhakikisha kwamba sekta hii inasimamiwa vizuri na mchango wa jamii na taasisi, sera na wasimamizi unaimarishwa. Tuna washiriki zaidi ya 150 ambao wametoka ndani ya nchi kwa maana ya asasi za kiraia. Kuna wawakilishi wa sekta zinazohusika na hii sekta kubwa ya uziduaji ndani ya serikali, watafiti, wanazuoni, viongozi wa kisiasa, washauri wa kitaalamu na wengi wenye uzoefu wa aina mbalimbali katika sekta hizi kutoka ndani ya nchi. Lakini tuna viongozi mbalimbali kutoka taasisi za nje, za ndani ya Afrika lakini na kimataifa, kama wenzetu kutoka Afrika Kusini mwa Afrika, kutoka Zimbabwe na maeneo mengine, Uganda, Kenya na Afrika kwa ujumla, wanaohusiana na hii minyororo ya thamani ya sekta ya uziduaji tangu tunapoamua kuchimba, kusimamia, kuuza na mapato yake, mapato ya kodi na yasiyo ya kodi, namna gani kuhakikisha kwamba tunashirikisha watu wote na kuamini kwamba rasilimali yetu hii ni rasilimali yetu na ina manufaa kwa jamii zote. Kwa hiyo kuna makundi mbalimbali, lakini tunachotaka sana hapa ni tukusanye busara yote hii tusaidie kuweza kushirikisha zaidi jamii kwa kiasi inavyowezekana ili tuweze kupata manufaa ya sekta hii.
Ni matumaini yangu kwamba hii itakuwa nafasi ya kipekee na sisi kutimiza wajibu wetu ili kuona kwamba tunakuwa na mchango wa kipekee kusukuma mbele zaidi kutoka pale tulipokuwa tumefikia, hasa tukizingatia mabadiliko makubwa ambayo yanatokea katika awamu hii ya tano ya utawala. Safari ambayo inaendelea, lakini sisi tuone kwamba tumekaribishwa ili kuona kwamba tunaweka mchango wetu na kuweka alama katika haya ambayo yanahusu sekta hii ya uziduaji. Ndugu zangu washiriki, usimamizi wa rasilimali za madini, mafuta na gesi asilia yaweza kuwa chachu ya maendeleo ya Tanzania kama inavyoweza kuwa katika nchi zingine. Ni matumaini yetu kwamba mazungumzo haya yatakuwa na matokeo chanya. Mwisho wa yote kutakuwa na swali kwamba je, katika haya yanayoendelea na mabadiliko ambayo tunayasikia yataleta mabadiliko katika maisha halisia ya Watanzania?
Hii forum ya leo hapa ni mwendelezo kwamba badala kwamba hili swala ni la rais peke yake, hata asasi za kiraia zina nafasi kubwa katika kuhakikisha kwamba utajiri hizi rasilimali unabaki ni utajiri na isiwe laana. Na si tuchukulie for granted kwamba kwa sababu asasi za kiraia zipo basi zitajiri. Hapana, lazima utaratibu, muundo wetu uwezeshe kwamba asasi za kiraia wakati wote zipo, wakati wote zionekane kwamba zina jukumu, wasiwe ni waalikwa katika kufanya hivyo. Hao ni wadau wazito tu, kwa sababu aidha wao wanakuwa ni kipaza sauti cha watu ambao hawana sauti, lakini vile vile na wenyewe ni watu ambao wanaweza kufaidika kama raia wa Kitanzania.